Tulisema wazi kwamba TAMISEMI ya sasa sio TAMISEMI ile. Hii ni TAMISEMI ya wananchi. Na Nterma hapa amezungumza kwamba TAMISEMI haipoi kama kauli yangu nilivyosema tokea juzi. Hii TAMISEMI ni TAMISEMI ya mchaka mchaka, ni TAMISEMI haipoi. Na kubwa, katibu mkuu, kama nilivyosema, nia yetu tufanye mambo ambayo yatabakia katika historia ya watu, kwamba kuna watu walipita, kizazi kilipita, kilifanya mambo tofauti. Jambo la kwanza, tumejenga majengo yale katika mji wa serikali, hamna mtu yote aliyojenga, piga makofi tafadhali. Sisi ni wizara tofauti. Tumetoa taarifa yetu ya miaka 4 ya utekelezaji wa kazi yetu, tumefanya. Umeweka alama nyingine katibu mkuu. Tumeandaa siku mpya ya TAMISEMI ambazo tumekamilisha siku 3. Sasa leo katika wizara za serikali, hii ndio wizara ya kwanza inayokuja na kwa huduma kwa wateja. Piga makofi tafadhali. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kujivunia, katibu mkuu wangu, usipojifagilia mwenyewe hakuna atakayekufagilia. Kwa hiyo hii ndio wizara ya kwanza, naomba tuweke rekodi sawa. Sawa? Ukiachia taasisi mbalimbali kama mfano wenzetu wa TTCL, sawa? Na shirika la ndege, sawa, na haya mashirika nini ya simu, lakini kiwizara ezi wizara, hii ndio wizara ya kwanza inakuja na jambo hili. Mtu anatoka Tunduru, mtu anatoka Mkinga kule, anakuja hapa kwa jambo la kutaka huduma TAMISEMI. Na wakati mwingine katibu mkuu anaweza kujikuta sisi viongozi hatufanyi kazi aina yoyote, kazi unapokea wageni toka asubuhi mpaka jioni. Na si utamaduni mzuri, watu wamekuja unakosa kuwasikiliza. Kwa hiyo unajikuta kwamba wakati mwingine kuna kazi zingine ilipaswa zifanyike kwa utaratibu mwingine. Nishukuru sana kwa jambo hili kubwa ambalo sisi TAMISEMI tunalianza. Kwa sasa naamini sasa tutaweza kuwasikiliza watu wetu kwa urahisi na ukaribu zaidi, hilo moja. Lakini tutaongeza efficiency yetu ya kufanya kazi. Kuna watu wataopaswa kufanya kazi ya aina fulani, wataweza kufanya kazi katika aina fulani kwa uhuru na nafasi zaidi. Lakini tutaweza kupata feedback kutoka kwa wateja wetu hata katika utoaji wa huduma. Nimeona huu mfumo kwa haraka haraka una mambo mengi zaidi. Ukiachia huduma za simu, nimesikia kwamba tutaenda katika message, WhatsApp, zote hizi emails. Kwa hiyo tutaweza kupata feedback nyingi sana ambazo zitaendelea kuboresha utendaji wetu wa kazi wa kila siku. Binafsi naomba niwashukuru sana watendaji wote chini ya katibu mkuu, lakini kishukuru sana kikosi kazi chini ya dadangu mwanasheria Antelna. Mimi hata nikisema Antena wewe itikia ndio hivyo hivyo. Na nimeona uko vizuri sana. Sina mashaka kitengo hichi kitaenda vizuri. Lakini kushukuru sana CITS kwa mawazo yenu mazuri. Bahati nzuri unaona vitu hivi ni wazalendo wa Kitanzania tunafanya. Leo hii ilipasa singine tumtoe mtu Marekani, kumtoa mtu Uingereza, kumtoa mtu singine Israeli kuja katika mambo kama haya. Leo hii vijana wa Kitanzania tunafanya hizi kazi kubwa. Hili ni jambo la mfano, na tukijua wazi kwamba ofisi hii iko chini ya rais mwenyewe. Manake tunafanya mambo ya kirahisi rahisi sasa anayoyataka katika ofisi yake. Hongereni sana kwa hii kazi kubwa inaendelea kufanyika. Jukumu letu kubwa sasa tuende kufanya vizuri zaidi. Niwaombe kikosi kazi. Ninyi ndio sura yetu sasa wa TAMISEMI. Naomba niwaambie, ninyi mna kazi kubwa sana sasa hivi ya kufanya kuliko mtu mwingine yoyote. First impression never come twice. Muonekano wetu wa kwanza, tukionekana vibaya tutaonekana nini? Vibaya. Naomba mkajitume sana sana sana. Msichoke katika kazi yenu. Lakini majibu yenu ni majibu yanatakiwa yawe majibu sahihi yaliyokuwa bila kuleta ubabaishaji wa aina yoyote. Ninyi mna kazi kubwa. Antelna na wenzako mna kazi kubwa sana. Yaani nyinyi sasa sura yetu tumewakabidhi ninyi. Huko mambo yakiharibika, TAMISEMI yote itaonekana nini? Imeharibika kutokana na majibu yatayopatikana kutoka kitengo hichi. Customer care kwenu yani inatakiwa iwe ya hali ya juu sana. Niwaombe sana, hata mtu kama na frustration zake, ameamka na frustration anaweza kutoka nyumbani, akifika katika kazi, Chukueni kama waandishi wa habari wanapokuwa katika wanapotangaza taarifa za habari. Sio wale wote unaona watangaza taarifa habari siku, lakini akifika pale hata kama alikuwa na hasira zake atacheka tu. Kwa hiyo niwaombe sana, customer care kwenu ni kitu cha msingi kuliko jambo. Mtu akiamka na frustration asilete msongo wa mawazo kugombana na mkewe au kugombana na mmewe kuja kuyaleta kazini.